Saseni, naitwa Jane and I'm on Perfect Match to try and find a guy mwenye tunaweza saidiana, you get?
Yeah.
So I hope I am going to get that guy today because I have been single for a very long time, so yeah, it's high time nitoke streets. Yeah, so
Okay. I'm Doreen. Niko na mori wangu hapo.
Morio, wait, Morio.
Anaitwa Jeremy. Like, he's so handsome, hardworking, ni mloving, like, alafu ni msocial, like, mkipatana, najua hamtakosana, mtapatana tu vizuri. I hope atakunice, ako poa sana.
So by Morio, what do you mean by Morio? Like, beshte yako ni how close are you?
Ni best yangu, that is, yeah, my best friend.
Wait.
Yeah.
So let me get this straight. You are his best friend.
Yeah.
Wait, see, I thought best friends end up dating.
No, yeah, they end up dating, but for now, like, is my best friend.
Yes, then.
The reason being, like, I don't like girls' company. I like boys' company. Like, yeah, like, let's say when you are with another girl, like, no, like, unafika mahali you disagree, like, you are jealous, you get, like, lakini sasa chali mtasaidiana in different views.
Oh.
Yeah, about ideas.
Okay.
It's not all about what you are thinking now, but
Okay, it's not what I'm thinking. It's about you saying that you're always there with him so you can't be around ladies. That means tutakuwa unaingililia time yetu.
Si hivo. Ni ile like msee akiwa na shida anakucall, mnasaidiana, unaona?
Sasa nafaa nipigie simu, mbona akupigia wewe?
Like because he's my best friend and above all tulijuana from kitambo, like from childhood tumesoma na yeye, and for now tunakaa tu mtaa moja.
Oh, okay, that's nice.
Yeah. Yeah.
I hope to meet him. And you?
Wow.
Actually, my name is Faith. Leo nimekuja na ex wangu.
Wait, eti umekuja na nani wako?
My ex.
Okay, that is so weird.
I know it seems weird, but we broke up, but he's still my friend. Na there is a way that he can't get over me, but I want him akuwe na dem mwingine, mtu mwingine atafanya feel special.
Okay, so that means if he can't get over you, what makes you think nikiwa na yeye atakusahau?
I know, atanisahau, I know.
Oh, atanisahau mimi.
No, atanisahau.
Okay, that's atakusahau. Hiyo haiwezekani if you guys are still friends and your exes. Trust me, if he likes me and I like him back, that means we'll have to cut you off. Are you ready for that?
Yeah, I don't love him anymore.
You don't love him anymore. Na mbona alikuacha ama mbona mliachana?
No.
Ama wewe ndio ulimwacha?
Actually, kitu ilinikasirisha naye, he's too clingy. Na sipendi mtu ako clingy sana, plus he travels a lot and I don't like that about him.
Oh. Okay, you can see if you can work with that. Yes.
Jane, me, like I'm just telling you, like, you want a dude, right?
Yes, I really need a dude like in July I need favor kabisa.
Yeah, this July, right? So mimi, imagine I'm not going to tell you much stuff. Like, just assume you have a dude because my friend, his name is Sky. You haven't seen him.
I like his name already.
I know, right? He's tall, dark, and of course, must be handsome. I mean, why would I be friends with someone who's handsome? He looks good, and he's ambitious. I don't know.
Okay.
I don't know your take about stability and stuff, but he kind of has some money.
Some money. So hizi vitu zote umejulia wapi?
He's my friend, like tumekuwa friends kutoka kitambo, nimemwona akigrow, ameniona nikigrow because I'm not into him.
Na mbona mdate?
So, yeah. Na hata hajani ask, look, hajani ask out.
Mbona uko into him?
And first, mi najua type ya dem yenye ye hupenda. So I kind of have 100% assurance might be you. It's actually you, okay?
Thank you so much for that.
Can you promise me? Because he's tall. Unakaa kupenda tall dude.
Tutajua.
Do you?
I do love tall guys because Santa change aje bulb. That is why I need a tall guy around the house.
You need a sky in your life. Sky is my friend.
Okay, that's nice.
Okay, you better like him though.
I'll try to like him.
All right, thank you.
Yes. I hope he likes me too.
Okay. Yeah, he will. I know his type.
Anyways, thank you.
All right.
Yeah, sorry, I'm Karani. I have come with my friend who is looking for a lady. His name is Steve. Na Amekuwa single for so long. So tumekuja hapa hivi tupate at least yule msupa mwenye atamfaa, yule mwenye atasema now I have got someone who can at least mwenye anaweza linda watoto, unaona. And
Kulinda watoto, you mean a housewife?
not a housewife, but
Because me, I can't be a housewife.
you can atahakikisha lazima mkidate it is okay, it is not that you will have to maybe mkipatana hivi na mnaanza
Could you?
kupata hao watoto. Yeah, you'll have to know the nini character, like akujue vizuri, pia umjue, unaona. Na ni msee ule mwenye hana maneno mengi, hana na maneno mengi, amekuwa single for so long. Like I can't be having a lady, mimi kama best yake niko kwa relationship na yeye hana, unaona.
Right. Oh, yeah, I get.
So that's why I've decided at least tukuja hapa hivi nimpe backup na apate kitu safi, na ninakuona hii lazima tuende nayo.
Oh, thank you so much.
Yeah.
Okay, I just hope. Okay, I'd like to know the main reason he's been single for that long. Vile unaisema.
Yeah, like alikuwa hearted some 2 years ago, and this guy now akawa like aka against relationship na madem nini. So alikuwa like, no, I can't date for now. But sasa mi nilikuwa najaribu kumpush at least try to have a lady, you know.
Oh.
I can't be having a
So he's not into the dating thing. Huyu ndo nampush.
No,
Because sitaki kukaa hapo ati sijui nimewekwa hapo tu ka cabbage.
you know, oh yes, I have been pushing him, but alikuwa ananiambia haja heal up. So sahi ame heal up, and I can assure you now he's ready for dating.
Oh. Yeah, because me, I cannot be someone who's fixing broken people.
You get. No, he's now okay. He's a very different person. Yeah.
Hope sitakuwa therapist.
No. Yeah.
Sawa basi. Thank you.
Asante sana.
My name is Jane. I am a JKUAT student from Juja. I'm on Perfect Match to try and find the better man for me. I need a guy who's taller than me, like very tall, because I'm into heels. I need a guy who can take care of me. I need a support system, not just a guy for the show. And I am looking forward to meeting the perfect man for me.
Niaje wadau? Naitwa Big Stevo, mimi ni student na pia nafanya biashara na leo nimekuja Perfect Match. Na the kind of chick nataka at least akue ameweza both physically, mentally na yani aweze tu kila mahali unacheki. Maboy child unaelewa. So I don't know what they have for me, but let me see mazee, sijui venye kuta kwenda, si ndio?
Hey guys, naitwa Abel, natoka Busia. Mi ni gym trainer na nimekuja Perfect Match kutafuta mrembo mwenye amejiweza, mwenye ako figured na mwenye ako simple and real. Na pop tutapelekana vizuri, asikuwe ile mwenye anaweza nipeleka mbio na asikuwe mslim. So, oh, how do you call mwanaume mwenye hana mikono yenye imeunga? Hand out.
Oe, inakuwaje? Kwa majina kamili mimi najulikana kama Sky, natoka County 001 Mombasani. Nakuja Nairobi kuja kutafuta tu mtoto mrembo, mtoto mwenye mashallah, ushanielewa. Si ati Mombasa hamna warembo, lakini najua Nairobi ni kiboko yao. Sipendi uchafu, sababu nataka nikusainiwa wasafi.
Aha. Hapa hivi ni Jeremy. Nimetoka Dago. Nimesema nikam leo hivi Perfect Match. Nikam kutafuta totos fulani. Najua siwezi nikakosa, si ndio? Wazi jo.
Yeah, sasa I already ordered food for you, so you can kula tu ukiendanga.
Poa. Thanks. Sema nikule nijenge mwili kabisa.
Jenga mwili because unaona we ni wa kujenga.
Sijali.
Yeah, so naitwa Jane. I am a student at JKUAT and I am a fashion model, among many things, many other things.
Like which things?
I'm into campus politics and stuff.
Oh.
Mm-hmm.
Okay. I'm Steven.
Mm-hmm.
Unaweza niita Big Steve. Yeah, that's because I'm big.
You're big.
Yeah.
Okay. Yeah.
So, mimi personally pia I'm a student at KU.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mi nasoma, usisikie kenye watu wanasema ati hakuna masomo KU. Mi nasoma na pia nafanya biashara, a couple of businesses.
Biashara kaa gani?
Biashara ni mob. Mi si like I don't specialize in one business, but I have a couple of them yenye pia singependa kukuambia sahi.
Mm-hmm. Mbona usiniambie? Maybe naingia kwa relationship nipate unauza watu.
Nauza watu.
Mm.
Azi mimi si kidnap watu venye watu wana kidnap. Bado kwa zimama ni kubaya.
Mm-hmm.
Juja mko secure?
You're very secure in Juja, we're very secure.
Lakini usijali, with me you'll be more secure.
Okay.
Security iko tight.
Okay. So why are you single? Ama uko na mtu?
Mimi apparently niko single.
Mm-hmm. Mbona? Ulifanya nini?
Niliachwa.
Mbona uliachwa?
Unajua like if we're dating,
Aha.
we're supposed to let each other be honest with ourselves, tujitrust na at least let's be open in the relationship. If you have a problem, you tell me. And if there's something going on ama mtu anakusumbua, you just tell me, be frank and tell me, Steve, there's this and this and this. But so kinyamaza now, then I realize later, hapo ndo saa tunanyamaziana. But then you look good.
Thank you so much.
Wow. Unaweza smile kidogo tena?
Ni Mungu. No, not smiling again.
Wow. Okay.
So apparently I'm here to find a replacement.
Replacement.
Yes.
Kwani ilikuwa ni job?
Sisi ni job, but ni kaa kazi bado.
Ni kazi.
Ni kazi. Being with me.
Wanaume tuko na kazi.
Being with me is work.
Oh, so like work ka gani?
Mm-hmm. I'm a stubborn person, so that's why I say it's work. So I am looking for a guy who's tall, a guy who can take care of me.
Kumanage vizuri.
Yeah, hiyo ni muhimu. And what else do I need in a guy? A guy mwenye atanisaidia kugeuza bulb. Like sifikiangi bulb.
Sasa ungetafuta tu mtu wa stima.
Ah, ah, mbona tafute mtu wa stima?
Sasa ndo deal na stima na vitu za electricity.
Na sizicha watu wa stima hiyo. Hiyo ni kazi ya huyo mwanaume.
Hiyo mambo ya watu wa stima tuachie watu wa stima.
Atuachie watu wa stima. Yes, and I need a support system because I'm into a lot of things. So sitaki mtu mwenye atanipea stress mimi.
Oh.
Mm.
So like you need somebody mwenye anaweza kusupport whatever you do, ako hapo hivyo.
Mm-hmm.
Ana run errands na wewe. Ama
Ah, si kurun errands. No, no, no. And do you know how to cook?
Hii inafaa ikuwe jibu.
Nafaa kujibu aje?
Juu chakula like mimi kama napenda kukula, inafaa nijue kujenga chakula.
Mm.
So I need to know how to prepare food if I want to love to eat here.
Okay, that's nice. So you've not told me your business, and that is really like inanisumbua akili.
Usijali.
Mm-hmm.
Yeah, so long as I have that money to manage you and
Mm-hmm. Manage me. Kwani mi ni company?
Sasa utakuwa asset in one of my businesses.
Wow.
Yeah.
Okay.
Yeah.
What else do I was like trying to ask you, unaendanga gym? Because personally I fear people who go to the gym.
Mbona uogope?
Hivyo tu, you look like you're violent.
Like, yeah.
Show me a gym person who's not violent.
Ah, that's a lie. That's a lie. I'm a humble guy.
Mm-hmm.
Na like gym ni tu just for personal security and stuff. Na kuwe tu fit.
Personal security.
Yeah.
So you fight people.
No, I fight enemies.
Enemies are still people, or enemies are animals.
I don't know why I said that, but enemies are enemies.
But they're still people. Why should you fight someone?
Why should Kenya Army go fight Al-Shabaab?
Because that's their work. That is not your work.
So it's also my work to fight my enemies.
Yeah, it's not. No, it's not your work.
Oh. But usijali, I'm a humble guy.
Yeah. Mm-hmm.
Na the energy with the gym ni at least pia itakuplease tukienda kwa hivyo mambo zingine. Ama unaonaje?
Ah, mi sioni hiyo. Hiyo nimekataa kuona.
One year. Ah.
Mbona nione hiyo? Mi sitaki kuona hiyo.
You don't need the energy.
I don't need that energy.
And then you're good.
I don't need that energy. So okay, what do you do for fun?
For fun.
Yeah.
Fitness. Like unaweza enda to gym for fun, ujinice na weights.
Mm-mm.
Eh.
Mm-mm. Me, I'm lazy. Me, I can't.
You can watch. Mi watch saa zingine. Unapenda movie gani? Which genre?
Drama.
Which genre? Oh, drama.
Drama.
Oh.
Anything Tyler Perry, I am in.
Oh.
Mm.
Okay. Unfortunately, mimi sipendi hizo.
Msingi nini?
Yeah, napenda thriller.
Kwenda huko. Hiyo ni thriller yako.
Sasa nipende wapi tena?
Sijui.
But at least you can make me like drama na tuta vibe.
No, it's a matter of preferences. If you prefer something, okay, stick to what you prefer.
Oh.
Mm.
Alafu niulize, like, do you wear makeup every time ama kuna day nitashtuka?
Wow, I don't do every day. Mm.
So like niamini tu ni wewe.
Mm. Mm.
Sawa. Eh, nisishtuke sana.
But amini kitu nataka kuamini sasa, hiyo ni it's up to you.
It's up to me.
Do you?
Ah, but you look good.
Thank you.
You look good. At least naona tunaweza enda mahali.
Kwani huyo ex wako kwenda naye mahali?
Sasa iliisha.
Oh, pole basi. Si ati ulikuwa ukuwe violent.
But hizo zu kwa goals. Like mnaanza msee, tutafika far, tutajenga nyumba, but unfortunately hiyo nyumba inaporomoka.
Mhm. Sasa iliporomoka.
Obviously uioni.
Ni sawa basi.
Ah, so wewe unaonaje?
Na macho ama.
Si tujenge tu hiyo kifuli tukue locked. Juu mi like I don't need, sioni need ya kuendelea na hii like kutafuta perfect match. Juu already niko na yeye hapo hivi.
Oh, nice. Napenda vile unajiaminia.
Yeah.
It's the confidence for me.
Eh, mwanaume ni kujiamini. Like one thing you do, you just have confidence in you na kila kitu itaenda smooth.
Mhm. Okay.
Otherwise, what else do you need in your life? Ama what else do you need from a man other than the support, the attention?
Attention nafaa ikuwe number one, by the way. Yes.
Attention.
Mm. Okay, I can't say that I'm in a relationship yet. Huyu kijana namuona once per year.
Once per year. Okay, like me pia I'm a busy guy, I do my businesses. Na nimekwambia like I don't stick to one business.
Mm.
Yeah, juu kila mahali ni kutafuta. So maybe I might naweza enda trip mahali nikuwe for a while, then will that be comfortable with you?
For a while. For a while means how long?
For like a month ama 2 weeks, 2 weeks, yeah.
A month. Wait, one whole month without seeing you.
Without seeing me. Then sasa nikirudi narudi na vishindo.
Vishindo, ndo shindanie huko.
Taki vishindo.
Sitaki vishindo.
Lakini naweza kuwa at least nikugeuze Silas gang tupigishe manduru.
Okay. Anyways, ni sawa. I've had you.
You have heard me.
Mm.
So should I take that as a yes ama
No, it's a maybe.
maybe?
Yes.
I like maybes.
Why do you like maybes?
Ah, juu like huwezi jua. Juu that maybe inaweza kuwa kitu ingine.
Mm-hmm. Kitu ingine kaa gani?
Eh.
Unaweza chanishwa, unaweza chanishwa.
Utaona. Wapi? Iko Nairo.
Unaweza chanishwa, ogopa.
Kuna jiogope. Kujiamini once like ukishajiamini huwezi ogopa.
Mm. And where do you live?
Mimi si kwa nyumba, watu wanaishi wapi?
Mm. Okay.
Ama unataka
Like the place where you live. I know you live in a house.
oh like
I didn't say you're living on a tree or in some garage.
Juu mimi si bird.
Mm-hmm.
Si naishi kwa nyumba, like sa location ya nyumba it's around Kahawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Ni sawa. Yeah, me, no.
Saizi unaishi wapi? Najua ni mtoto wa mama.
No, I stay in Juja.
Are you a last born?
No, I'm the eldest.
Oh, I thought we ni last born mazee.
Yes. It's the last born.
Ah.
Mm-hmm.
Sawa, but mi naona uko sawa na maybe nafaa tuende on the next step.
Thank you.
But uko na wifi?
Uh-uh.
Una wifi?
It's not Wi-Fi.
Eh, juu mi nasikia hiyo connection bana.
Okay, sawa basi.
Sawa mazee, asante. Na nimeenjoy.
Anytime.
Unaweza malizia. Actually I don't eat much on dates, but nimeshukuru.
I paid for it. You have to finish the food.
Yep. Ah, nitamaliza siku ingine.
Okay, sawa basi.
Sawa, asante.
Hey, sasa.
Poa poa.
Yeah, I ordered food for you. I hope you're not allergic to anything. Hope we si vegetarian. Ukiwa vegetarian, you eat the side.
Wah. Nikiangalia with my body, wah. Okay.
What about your body?
Just take it.
Okay, what's your name?
Oh, by the way, I'm Abel.
Yeah. Wait, you're the one mwenye ameletwa na ex wake?
Sio kusema ex. Yeah, something like okay, ni ex by the way.
Si ni ex wako ama ni ex wangu? And then why do you still talk to your ex and you...
Si lazima mkuwe those enemies.
Okay, by the way.
But yeah, nataka mwingine.
Nataka mwingine ndio kwanza hata sijuzi kuona, naomba utoe nini?
Oh.
Ama wewe ni bouncer, njoo bouncers ndio hamtoangi.
But mi nakuona vizuri kabisa. So unasemaje mi na ex tumekata na nataka dem mwingine.
Mmekata. Mmekata and you are everywhere around her.
Eh, hadi si uliona amenileta by the way, we still talk.
Mmekata. Si ni juu umemkwamilia ka kupe na dem kama yeye.
Yes, nataka dem kama yeye bado.
So you want to compare me with your ex?
Yeah, pia ni mrembo, so pia ni mrembo lakini.
Okay, why are you doing that thing with your chest?
Oh.
I find it so weird you doing that.
Okay. Okay, relax.
So, where do you live?
I'm from Western. Do you mind dating someone from Western?
I don't mind dating someone from Western, but I mind staying in Western.
Yeah, so inamaanisha unaweza ishia ushago pia, tunaweza enda tukakaa huko kidogo.
Mbona nikae ushago? Nakaa ng'ombe ama nakaa sukuma ile ya shamba.
Si ni home. So ni mimi unapenda ama unapenda Nairobi?
Napenda Nairobi.
What about me?
Bado sijakupenda. I'm yet to know you.
Okay, what if?
I can't stay in ushago mimi. I've even sijai kanyaga ushago kwetu, mbona niende nikae ushago yenu?
So what if umeoana na mtu na kuna zile kila kitu yenye unataka? So will you mind kwenda kwao pia?
I can't go to ushago. Sivyo tu, mbona niende ushago? Mi si ng'ombe. Ng'ombe ndio zinakaanga ushago.
Sasa si
Yeah. Mimi nimedanganya?
so ng'ombe ushago, so inamaanisha watu wote wako ushago ni ng'ombe.
Umezoea maisha, mi sizoei maisha.
Oh, we ni slay queen.
Mi si slay queen.
Na unaweza pika
Anaweza pika?
like this one ama ile ya kienyeji kienyeji ama ile ya kinini?
I cook everything. I can even cook chapati.
Okay, so ni unataka mwanaume aina gani?
So I need a guy who's tall.
I'm tall by the way.
Yeah, because mi ni mtu wa kuvaa heels. Bulb lazima igeuzwe kwa nyumba.
Hiyo naweza kubeba.
Mbona nibebe? Mi si mtoto.
See, if you are my girl then I can treat you like a baby.
Mza my baby.
Yes, I treat you like a baby mwenye ni design nyingine, si kama mtoto. Eh. Yeah.
Okay, what else? I need a guy who can support me.
Financially?
Not financially. Like a support system.
Okay. Support system.
Yeah, like someone I can call and cry to, someone I can tell him how my day went, my highs, my lows is there.
Okay.
Nataka mtu anipe attention 24/7. When I need attention, naitaka saa hiyo. Can you give me that?
Yeah, attention zinakupa.
Hata kama utakuwa uko busy, you have to like put everything pending for my sake.
Really?
Yes, that's what I want.
Yeah, kama tutakuwa na do, kama tutakuwa na do.
Na kama itakuwa
Yeah, go look for money.
sasa mimi nibaki hapo nizo mashida zangu.
Si tunaenda wote kama kazi zangu, by the way, I'm a gym trainer.
Your body tells it, and I'm
You're not what?
not into gym oriented guys. You guys are violent.
How?
You guys are violent because ona hizi misuli zote umejengea mwili nani?
For myself.
Ndio uonekane na wasichana.
Ah, so inamaanisha nini?
Hakuna?
So in short, unaogopa watu wameunga.
Watameunga.
What is that bad thing about them?
See, they are violent.
Violent aje? Watu wako tofauti.
No, watu kaa nyinyi ndio the bouncers we see in clubs. Na watu vuruga watu.
Aha.
Not for me.
So unaogopa anaweza umizwa ama anaweza pigwa?
Naweza pigwa. Mimi naweza pigwa.
Oh, anaweza pigwa. But I'm already protecting you.
Bado mimi kitu inaniudhi ni you and your ex.
Ah, ex.
No, if I am to pick you, you'll have to cut her off.
Yeah, kama ex amenileta nitafute dem mwingine, inamaanisha yeye nothing between.
Zii, kama bado nyinyi ni marafiki inamaanisha the things you do behind closed doors.
Oh, lakini atanielewa aje kutafuta dem mwingine hadi anakuja kunisaidia?
Zii, people do that.
Yeah.
Maybe, okay, so you and your ex, you're friends or frenemies or friends with benefit or what are you?
So yeah, we've been arguing for long. So like nikipata mtu, so story yake tunakata.
So itabidi umem cut off.
Yeah.
Like, you can start by deleting her number.
I can.
Hiyo ni mrembo, I can do that.
You can do that for me.
Yeah.
Yeah, start by deleting. Okay, give me I delete her number.
Oh, you're beautiful by the way. I did.
Thank you so much.
Yeah.
Umemsave aje?
Yeah, I'm safe, baby.
Okay.
So delete. You are cutting that thing off, man.
Mbona umemsave baby na ni ex wako?
Sijui ni ile tu sijai delete the number. Sijai delete.
Sasa umemsave baby. Singemsave hadi basi na jina yake. Mbona umsave baby?
Jina yake yako ananiambia jina real mazi yako tu.
Mbona ngojea, kwani for how long were you guys together then hujui jina ya mtu?
Like 1.5 month.
1.5 months and you were that attached yenye hautaki kuachilia msichana wenyewe.
Ni vile kako vile nilikuwa nataka. That's why pia nataka dem mwenye ako hivyo, unaona?
And I have deleted the number, so yeah, you can start working from there.
Yeah. So tuseme na uko fine by the way.
Thank you so much.
Napenda dem amebeba
Mbeba nini?
kila kitu.
So okay, that's your ideal type of lady, akuwe amebeba.
Yeah, I want lady mwenye ako stable in everything. Body sitaki kitu yenye naenda kulisha tena. Unaona?
So like you hutaki kutumia pesa yako kulisha manzi yako. That means you're stingy.
No, ni kumsustain. My money is to no.
Inamaanisha you're stingy.
My money is to sustain my woman.
Kama unaumwa zi, no. Kama unaumwa kushughulikia msichana wako, that means you're stingy.
Kumsustain, kuna tofauti ya kumsustain na kumgoroisha. Si expect kakuje kakiwa kadogo nifanye anone, but naweza msustain.
That's your work. Kwani unataka alishwe na nani?
Nafaa kukusustain na ile level yenye uko nayo. Unajua ukija ukiwa mdogo alafu mimi nikufanye unone, inamaanisha wewe mwenyewe huwezi jiafford.
Are you serious right now?
Yeah.
So let's say if we start dating, then I gain weight.
I'm just okay because the time.
No, that means siwezi jisustain, ama you're trying to say?
But already you can sustain yourself, I see.
Yeah, very, very well, very much. Naweza kabisa.
Yeah, now that is what I want. Such kind.
Oh, so you want me for what I can do?
At least you all be stable.
Okay. Anyways, kula.
Mimi nakula.
Chakula yako itapoa.
So uliniambia wewe unafanya hizo vitu zote.
Yeah, plus I'm a student.
Yeah, I'm a student too.
At where do you study? What do you even study?
Will it feel weird nikikwambia course nafanya?
No.
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu unafunza what subjects?
Maths.
Maths. So ni chopua maths. So like nikikuwa wako watoto wako sorted hesabu.
Ah, watoto wanapata first class.
First class.
Though I'm not in kufunza sana, no. I don't like.
Mbona? You're into what precisely?
Nafurahia tu nikiwa tu na my own business for now.
Business kama?
Gym. Yeah.
Gym. Do you know watu wa gym wasichana wanakujanga gym? How sure am I utapata msichana mrembo kuniliko gym? Mwenye anaweza jisustain kuniliko gym.
Unajua, yeah. Unajua ukishakuwa na wife inamaanisha that is ako saved ndani ya roho. Hao wengine tu ni macho.
Si kwa kidney.
Hao wengine ni kidney.
Mi nataka kusave kwa kidney.
Kidney haina upendo.
Okay. Anyway.
Basi inamaanisha tutakuwa na wewe pia.
No, me I can't go to the gym. I can't go to the gym. I'm lazy.
Na kwa nyumba nafaa kuwa na gym pia. So
Ni sawa, wewe na gym yako tu kwa nayo.
si mtu anafaa kuwa fit by the now you are fit. Uendangi gym?
I don't go to the gym.
Oh, natural.
I eat healthy.
Oh, we ni mjaka.
Yeah, this is healthy by the way. Yes.
Okay, mi ni Mluhya.
Oh, that's nice.
You look good.
Mashemeji.
Yeah. We are supposed to come together.
Okay.
Yeah, uko poa by the way, nimekulike. Na ukija tu hivi mi naachana mambo na ex yangu mi si.
Maybe nisha delete namba yake.
Yeah, that's good.
Yeah.
So,
So,
what do you see?
I'll think about it.
You're pretty. Hebu finya macho moja kidogo.
Mbona nifinye macho moja?
See, they just look good.
Thank you. Yeah, thank you.
So what is the thing you like about me?
Yeah.
Nothing.
Yeah.
Hakuna kitu inakubamba.
No.
But najua umeficha.
Sijaficha kitu.
Umeficha.
Yeah, sasa poa, so sijui kuko na allergies because nilioda hii.
Poa sana mambo. Allergy ni nini?
Allergy. Allergy ni ugonjwa kweli? Tuta Google, make Google your friend. So this is what I ordered for us.
Hii kwanza ni nini?
Yo, French peas, ordinary peas, corn na carrots. Yes.
Afu hii?
Hiyo ni kuku.
Oh, ah.
Alafu ini mnaita ini rice.
Anyway, wali.
Are you from Coast?
Kuna tofauti ya wali, mchele na ubwabwa.
Ubwabwa ni nini?
Ubwabwa ni wali lakini yenye nitakuelezeaje?
Eh,
Ah, wewe jua kuna tofauti ya hiyo. Anyway, uta acha tu. Mi napenda kula na mkono sana.
mbona?
Unajua sisi tunasemaga sisi Waswahili,
Mhm.
jasho ni dawa ya tumbo, jasho ya mkono ni dawa ya tumbo.
Mhm.
Anyway,
Mhm.
hujaniambia unaitwa nani?
Unaitwa Jane.
Jen.
Mhm.
Jen, mashallah. Ah, mtoto jamani. We, hebu kwacha, hebu kiasi. Unajua nilikuwa nachanganyikiwa kidogo sababu we
Mhm.
nywele na mchele ni rangi sawa.
Mhm.
Jinsi na rangi yako mashallah.
Oh. Oh.
Nchinja nikuulize.
Mhm.
Mimi ni msanii na nafanya hip hop.
Mhm. Mhm.
Labda ungetaka mtu mwenye ako kwa limelight ama wewe ni mtu wa private life hivi.
Mimi, limelight is okay na mimi, but our relationship, like kuna vitu zingine zinafaa zikuwe so private.
Kama gani?
Watoto wetu, you get, yeah.
Aha.
Siwezi taka kuexpose kwa limelight.
Alafu sasa wewe ngoja unajua mimi ni msanii.
Mhm. Mhm.
Pale ni kwenye mavideo niko na mavideo vixen pale watu ambao nani nikienda ni kwa event, unajua ukienda ni kwa event hapo juu lazima useme nataka watoto watatu wanne wenye wanakuja ku. Je, utakuwa na shida?
Fanya nini? Wanakushikashika?
Si kushikashika.
Mm.
Wanakuja
Ku. Wait, kuonyesha mandhari.
kuonyesha mandhari.
Mandhari ni environment ama ni climate? Anyways, what's your name? Huku niambia hata jina yako.
Sky.
Sky like Sky. Okay, that's nice. So apart from kuwa msanii, what are you doing? Ndio hiyo.
Bentley.
So kwa vile ni msanii, unaweza nipea mstari unaitwanga nini?
Nikuimbie hip hop sababu mimi nafanya hip hop sana.
Niambie. Hip hop.
Aha.
Sawa.
Sikiza.
Mhm.
Ah. Mtoto umeumbika kwa kweli, unaitwa nani? Wewe ni mzuri umemshinda hata hiyo haijajengana vizuri. Sikia hii. Ah. Kukinyesha baby girl nitakuwa wako mwavuli. Wallahi we ni mrembo umemshinda hata Lilian Muli. Acha niwe Ebru nawe uwe TV kukuonyesha niko serious, will you please marry me?
Oh my God. Are you serious? Kunimarry? Like I'm asking for a friend.
Unataka nikuolewa?
No, no. So all you do is just sing and marketing. So unaweza ni market
Eh, ni why not? Lakini I can't market. I want you for myself.
for yourself. Okay.
Uh-huh.
Okay, that's nice. So unaishi wapi?
Si nakwambia nitoka Mombasa.
So you just stay in Coast.
Kisauni. Eh.
Na mimi naishi huku Juja. Juja iko Kiambu.
Kiambu, oh Kiambu.
Kiambu County. Sasa tunatoka 001.
Eh, ndoka 001. Si amna shida, SGR siko hapo.
Eh, okay. So umeamua ni trips to Mombasa.
No, if are you ready to relocate?
No, I can't because of school. I can't.
Si kuna online studies.
Yangu siwezi fanya online studying. I have labs.
Na Mombasa sisi kuna JKUAT huko ama?
Ya iko.
Na mbona huwezi kuja Mombasa?
Nishazoea Juja.
Anyway, nikuulize mimi kwanza, mimi nataka mtu ambaye anajua kupika.
Mhm.
Mombasa ukiamka saa 2 asubuhi utapata mama anauza mahamri, maharagwe ya nazi iko pale imeiva saa 2 asubuhi.
Mhm. Mhm.
Je, utaweza? Na maharagwe haijapikwa na gas wala nini?
Mhm. Nimefanya nini?
Mwasha jiko.
Mhm. Mhm.
Nikikupeleka ni kwa mamangu kwanza ndio mtihani utapewa kwanza.
Kuwasha jiko.
Wajua ni kuwasha jiko?
Nitajaribu.
Hmm?
Nitajaribu.
Hata definitely unajua sababu wewe tayari ni jiko langu. Anyway, another thing. Unajua sisi Waswahili mostly tunapenda msichana mwenye anajua kujistiri. Unielewa?
Kujistiri ni kufanya nini?
Yaani hajionyeshi, yani kwa mfano venye ukuja hivyo makosa kwanza. Lazima ukuje kwanza umvaa ujiweke hijabu.
Ah, no.
Huwezi hijabu?
Siwezi.
Mbona?
Mi ni Mkristo.
Hapana, kuna tofauti ya Uswahilini na Uislamu. Waswahili wote lazima wajistiri.
Sasa lazima nijifunge funge hizo hijab.
So unajua ukienda Rome, so unajua unasemanga when you go to Rome, do what the Rome do.
The Romans do. Ai, mi hiyo siwezi.
Huwezi?
Mi nishazoea kuvaa vile nimezoea kuvaa. Yeah.
Sasa unajua utanini family meeting hapo hivyo utanini utachanganya.
Ah, family meeting pia najua kuna vile I can't dress for a family meeting. Unaona sasa? Eh.
Apart from hiyo, je, na swali moja, je,
Nini? Je, nini?
utakuwa nikitoka ni kazini waniuliza hili swali? Unajua mamangu, hata si mamangu, rafiki yangu ako na mke wake, na mke wake huwaga nini akitoka ni kazini, rafiki yangu mke wake anamwambia, mume wangu vitu vitatu viko tayari: chakula, maji ya kuoga na mimi mwenyewe. Tanzania mimi nataka utakuwa unauliza hivyo. Ha?
Okay. Not really. It's something new, ni kitu mpya. Sijazoea kuifanya, so maybe with time nitazoea tu, who knows.
Kwa Mungu nikikuangalia hivi tu natamani ningekuwa Aslay nikuimbie.
Nice, unataka kuniimbia, unataka kuniimbia tena?
Aslay. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Ati angalia shepu kawe masepetu.
Aha.
Angalia jicho Hamisa Mobetto na karangi kake. Anyway, ni hivyo. Unajua uzuri wa Mombasa, acha nikwambie kitu kimoja. Ukienda Mombasa kuna kitu inaitwa kusutana. Utajua ni kusutana?
Sijui ni nini.
Ni kusutana ni ile unaweza stand for me.
Oh, yeah, hiyo naweza fanya.
Unaweza? Na vikao vya nini? Vikao vya mama hivyo, hopefully nini utaepuka, si ndio?
Nitaepuka hivyo. Yeah.
So uko tayari kuwa na Mombasa?
Mimi nataka kwenda Mombasa. Hey, Mombasa here I come. But nitafikiria kwanza.
Utafikiria? Yaani ni sawa tu, haina shida.
Hope the food is nice. No. Nikufurahisha.
No, hizi ndo zimenikoroga. Ndio yake hata mimi sijagusa. Nimeona wali na nini na kuku. Hizi ndo zimenikoroga hizi.
Hizo zinalika, usijali, hazitakusumbua.
Mbona wewe kuli zako?
Nazikula, nazikula. Unaona zangu ziko kuna zikula.
Hebu nione.
Mama uko aje?
Niko poa, so naitwa Jane. Mtu nani?
Na mi wananiitaga Jeremy.
Jeremy, J and J.
Yeah.
Ehe.
Sa ni JJ fulani pale.
So what do you do for a living?
Ushantangulia mama hadi unikaribishi hata.
Pole. Sorry. Okay, sorry. Mind kindly. Unza kula, hope hauna allergy ya kitu.
Mi niko bie.
Unakula kila kitu, kitu kuli ni mbao.
Labda nini sahani peke yake.
So yeah, feel free kula.
Poa, asanti. Ulikuwa unaniuliza kuhusu job. Sita kuambia job specific. Kitu nitakuambia ni nafanyaga vitu mob.
Kama? Nyumba nataka ni mbili pekee kwa hizo vitu mob.
Mi by profession, mi ile kitu nilisomea ni mi ni selector.
It's like DJ.
Yeah. Lakini saa ile ingine yenye inanipatia hii food iko hapa ni hustle tu fulani fulani.
Wera ni wera.
Okay, that's nice.
Wera ni wera, eh.
Hiyo ni poa.
Wewe occupation yako ni gani?
Mi ni student JKUAT.
Mhm.
Mi ni fashion model.
You look nice.
Thank you.
Kwanza your lipstick.
Asante.
Inafanya una glow.
We? Thank you so much.
Poa, karibu.
Na uko na matatu tu, una tu matatu.
Bana, ushazimurika.
Sikuzimulika. Like uonangi kama ni uchungu kuchora chora hizo vitu?
No pain no gain.
Hebu nione.
Nina kadhaa kadhaa.
Uko na ngapi?
Sijui kuhusu numbers lakini ziko kadhaa.
So ni more than 10.
Sema kitu kama hiyo.
So we ni nganya sasa.
Naona mi bado ni kijana mdogo. Si bado we ni kiwe, bado ni kirai fulani, bado we ni nganya, bado umetii.
Asante, asante.
Unataka kuniambia we una art yote kwa mwili yako?
Azi sina. Maybe kutoboa masikio mara mbili.
Why?
Sivyo tu.
How you into art?
I'm into art but I don't think I'm into kujichorachora mwili.
So unataka kuniambia huwezi ukataka hata kujimarket. Unajua bado ni kaa ni kujibrand.
Kujibrand, kwa kujichorachora ni kujibrand.
Si ndio bado ni kujibrand.
I know.
Unajua mtu bado anajibrand ile kazi yenye bado anafanya.
Azi mi najipenda. Siwezi jipea uchungu.
So mi juu niko na tattoo sijipei.
Hujipendi. Kama unaweza enda uchorechorwe tu, kwanza zinakuanga sindano mingi. Siwezi jaribu kujichora tattoo mimi. Anyways, it's you. It's you, you do you. Bora uko comfortable nayo.
Sasa what type of man ndo ulikuwa unataka huku hivi ukikam huku?
So, the type of guy I want, the guy should be tall. Because one, kugeuza bulb ni issue. Kwanza vile naishi peke yangu. Then, mostly nikienda events I do heels.
So we hata reason yako ya kutaka mtu mrefu ni bulb.
Si pia na heels, siwezi tembea na mtu anakaa mtoto wangu.
Why?
Mbona nitembee mtu anakaa mtoto wangu? Atafanya nikae mzee.
So watu wafupi,
Na mimi si mzee. Kwanza how old are you?
hapo kwa age tusibonge kuhusu age, lakini niko the right age.
At the right age.
The right age.
Okay, that's not nice, but we can work with that.
Why?
See, because nataka kujua your age.
Ehe.
Because niko na an age limit, like place fulani to arrange from 21 to probably 25.
We age limit yako ni wapi na wapi? Mi sasa niko hapo.
So ukiwa hapo ni wapi?
Niko hapo sasa tuseme kutoka 22 hadi kitu 24 hapo.
Hapo wapi? Are you 24? So is that 22, 3 ama 4?
Sasa kati ya hizo.
Sasa uniambie tu utakufa.
Wewe uko na miaka ngapi? Unajua kwanza mademu watakagi kusema miaka yao.
Mi yangu niko na miaka 20, ukitaka naweza kupa kitambulisho uangalie.
Umebeba hadi ID?
Eh, kwani tusemangi na ID?
Ah, ah.
Alafu sasa ndo ukishashikwa unaanza kunipigia simu.
Hapo ni ukweli.
"Hello babe, nimeshikwa."
Unajua bado watu ni kuokoreana.
So ule msichana ulikuja na yeye ni nani wako?
Ah, huyo tu ni mori wa mi huyo mama.
Morio, like the Morio,
My best friend. She's my female best friend.
your best friend. So you know, ni hivi, a boy and a girl wakiwa mabesties, it's bestie bestie then chubui.
Yeah, best best friend. Toa toa.
Yeah, all tuatua. So you're trying to tell me that you and her.
Ushani judge vibaya.
Sija kujudge, ni swali.
Ushani judge.
Nimekuuliza swali.
Okay, wewe nikuulize wewe.
Ehe.
Unataka kuniambia una best friend wa the opposite sex?
No, I have a female best friend.
Why? Why?
Because for my best friends, we go for sleepovers. Nenda kwake nalala huko nalala kwangu.
Unataka kusema huwezi ukaenda sleepover kwa best yako chali?
Tunalia. Okay, ikiwa ni wewe utaichukulia aje? Nikupigie simu nikwambie, "Babe, nimeenda kulala let's say kwa jina kagani, Brayo."
Sasa hizo ni insecurities zingine zenye saa hizo ziko kwa brain. Hiyo ni wewe.
Ni mimi.
Hiyo ni wewe.
Mimi. Sasa inamaanisha tukianza kudate alafu best friend yako mimi simtaki.
Ah ah, unless sasa tujue venye tuta work out.
Ah, mimi simtaki. Mimi simtaki.
Hata kama ni vitu tutapunguza, lakini akuwe bado tu in the picture.
Sikupunguza, mimi simtaki.
Juu in the first place alinileta ndo nikujue we.
True. True, and I appreciate that.
So kusema ati ni kumcut, tuseme itakuwa ngumu kiasi, lakini juu yako naweza nika find exception ingine.
Exception. Okay, so what do you do with your best friend?
Si kuhang tu.
So the way me I go hugging my best friend, nikilia, so you go hugging her. Ama?
Hapo umeni challenge.
No, ni swali tu, like, si kuchallenge, ni swali tu.
Hapo umeni challenge. Kitu nitakuambia ni anakuaga hapo nikimneed.
Ukimneed in what aspect? Because if I'm to date you, I have to be your best friend, so we have to cut her off.
So bado kuna maybe.
Yeah, kuna maybe.
Tuseme tutajua tu kuhusu yeye.
Kuhusu yeye.
Tumuondoe in the picture hata kama ni kumuondoa kabisa. Lakini ubeshti haiwezi ikaisha.
Okay, where do you live?
Mi ni chali wa ghetto. Mi ni boys wa Ungwaro. We ni wa area gani?
Juja.
So nataka kuniambia itabaki nimeshift sasa ama ni uta shift?
Nasema Itabidi ndo umekuja because sasa mimi niko na shule.
Si bado unaweza endaga shule bado hata tukiwa tu bado Ungwaro.
Niko mute.
Why?
Nitachoka akili because napata I have a class at 7. Mwisho inaisha around 4 5 huko. Ni kuchoka.
So we ile kitu yenye una avoid ni kuchoka.
Yeah, mimi sipendi kuchoka, najipenda.
Mbona uangalie side yangu?
Side yako, unajua umekataa kuniambia the type of business you're into, maybe try and like consider.
Kwani wewe uko na ile job specific unataka mtu afanye?
No. Unajua ukiniambia let's say kitu kama nafanyanga job fulani. Naona tunaweza jaribu tu reconsider instead ya kuhamia Juja, we move let's say halfway. We meet halfway. Unaona sasa?
Hapo hapo hapo. Hapo na hapo hapo sitaongea.
So umeringa.
Juu already nishaona green light fulani.
Si green light.
Ni green light hiyo, ushanipatia green light hiyo.
Ni maybe. Nimesema maybe.
Maybe bado tunaambiwagwa hawasemagi ya a. Hamwezi ukasema hivyo.
Okay. So wewe ndio first born kwenye ama ni last born?
Mi ndo first born mtaa.
Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Wow, that's nice.
Na wewe?
First born pia.
First born. Watoto wangapi?
4.
Mademu wa we ndo dem?
Me and my sister, then my brothers.
Oh. Sasa mi ndo kijana.
Peke yako?
Mi sasa ndio lion wa home.
So you have let me I have this thing in my head. Ukienda kwa familia kuna wasichana wengi kutakuwa na shida.
Hiyo hata nimesikia na wewe.
Kuna wasichana wengine ni ma, I don't know. They just frustrate mademu wa brother zao. Ushaanza kuwa frustrated. Mimi mkini frustrate narudi kwetu.
Hapana. Unless saa tukuwagi tuna keep ile ya, unajua saa madem ile bond wanakuwaga nayo ni tofauti. Saa either mvibe ama mkose kuvibe. Lakini at the end of the day, mi nawe kama tushasikizana, sioni vingine.
Oh, okay, that's nice. Okay, so let me start with Steven. So Steven, nilipenda beshte yake. He had a very nice friend. Alijiexpress vizuri. And not he explained vile Steve anakaa, that is what Steve anakaa.
Dante mazee.
Mhm.
Nilikuwa na date na Jane.
Mhm. Mhm.
Sioni kama ni msichana mbaya.
Yeah.
Na venye tulikuja kujaribu mi naona tu like ako sawa, tumeongea.
Mhm.
Though like anataka attention mob, mi sijui mademo wanadai aje juu. Mi pia niko na biz zangu nafaa kufanya.
Yeah.
Unaelewa mi nakuwaga mse busy, unacheki.
Kabisa.
Sasa sijui nyinyi mlibongaje.
Mi vile aliniambia pia alisema anataka msee mtall, you see, yeah, supportive.
Hapo hapo naona naweza pata.
So mi nikajua tu hapa ushapata mtu, unaona.
Mimi naomba tu imake mazee, naomba tu imake. Odem ni mrembo.
Abel, I really didn't get the vibe with Abel. Kuna tu vile alikuwa ananishtua. Then hakuna vile you can come with your ex.
Hey guys, date imekuwa fiti by the way. Lakini yule manzi manzi, napenda manzi mwenye ni flexible. Ule manzi ni watao na hizi ishia ushago. So inamaanisha kwenda kuona wazazi itakuwa noma. Alafu tena life yake kama anapenda ako ligi fulani yenye na hayuko. Sijui kama uliget ebu ulimchukua aje the first time uliongea naye?
Mi nilidhania mtarhyme. Niliona hana mambo mob, si unapenda dem simple, so I thought you guys, you could be a thing.
That was not a simple lady.
Huyo dem ni complex mbaya sana, lakini tena akai. Kama alikuwa na fake. Hapa ananichocha ako na gari na hata hana key.
Maybe mbele yako. Maybe mbele yako.
Lakini usijali. So itakuwaje? Unajua sasa ulinileta huku manzi.
Next time nitakuleta utafute mwingine.
For the time being, so kusumbuana bado iko.
No.
For Sky, I have nothing to say about that, Sky.
Mimi niambie.
Wewe umekuwaje? Juu mimi when I met her before, I told her about you and I said everything nice about you. So I don't know how things have gone. Because I really wanted you guys to be together.
Nisikudanganye, unajua nimeingia huko ndani kwanza nilikuwa anxious. Unajua nilikuwa na ile, yani sikutoa na ile the full me.
Yeah.
Na jambo la pili, yes, ni msichana mrembo. Ako sawa, ila mimi sijui venye ameamua labda.
Kwa nini haujakuwa attracted like
No, sababu ngoja, hiyo date yenyewe mimi sikuipeana full venye ilikuwa nimepanga. Unajua nilikuwa nimeipanga vizuri lakini venye nimefika tu ghafla nini sasa sijui venye. Lakini mi hopefully hivi amesema yes ni sawa, lakini kwa kwangu mimi I doubt hivi amesema yes. Hivi anasema yes ni sawa, lakini hivi anasema no pia.
Wewe unasema yes kwake?
Mimi.
So unajua mimi I'm your friend, nimekuleta hapa, just tell me the truth. Umesema yes or not? Na Mimi nakuuliza hapa hapa.
Hajaniuliza yes ama no.
Wewe kwa roho yako umesema yes, sababu yeye amesema yes.
Unajua hivi anasema yes?
Ashasema, si tumeona.
Anasema yes.
Amekuchagua. Yeah.
Okay.
Sababu of all the hata tumepata na marafiki zetu wengine wenye waliwaleta na amechagua Sky.
Anyway, hivi anasema yes ni sawa. As long as ako tayari tuende Mombasa, mimi niko sawa. Asante sana.
Jeremy was kind of nice. Yes, and the issue is Jeremy alikuja na best friend yake and me and best friends and whatever. Not my type of thing.
Ni aje mama?
Poa sana.
Walai tulikaa mnawe huku perfect match, nilikuwa nadhani nitakaa nipate kitu yenye itanifurahisha huku. But so far so good, nilikuwa ule dem ulikuwa umenielezea, nilipatana na yeye na ako fiti. Although yeye alikuwa anataka mtu mrefu. Hiyo mi hata sijui tutasaidiana aje hapo. Juu huwezi change looks by the way. Tuseme mi kwangu alikuwaga sawa, lakini bado sijui kama hata inaweza, sijui hata kama ingewaka out cause anakaa kwanza atakuwa dem demanding sana, unaona?
Nilikuwa nimemwelezea everything, yeah.
Ubeshte peke yake. Juu labda anajua mi hiyo ndo ile kitu aliniambush nayo. Hiyo ndo ilikuwaga the first question aliniuliza. Lakini tuseme mi niko fiti. Lakini next time tuseme tutapata.
Haina ngori, tutapata next time.
Bana.
So I am going to pick, and I think I'm going to go with Sky. Yes, so I am picking Sky as my perfect match.